Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kwa sasa hivi bwana kinaonekana kuendelea na kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, tuko na moja kati ya stori ambayo jana tulikuwa nayo, ni kama vile series inaendelea bado kuhusiana na hii familia ya Diamond Platnumz design kama kuonekana wamemsusia yule mtoto ambaye ni wa Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz ambaye ni Dylan au Dylan. Kwa kweli mambo bado yanazidi kuwa mambo, vituko bado vinazidi kuwa vituko, vijembe bado vinazidi kuwa vijembe, maneno yanazidi kuwa ni mengi sana. Tuweza kumuona mwanadada Esma Platnumz, yeye aliweza kumposti, lakini baada ya kumposti ilikuwa wakati wa jioni jioni hivi. Watu wakaja wakaandika kwamba Hamisa huyu Esma ameamua kuposti kwa sababu wale mashoga zake wote wameposti mtoto yule. Ukiangalia wakina Wema Sepetu, wakina nani wamemuwish, wakina Fahyvanny wamemuwish yule mtoto birthday, lakini huyu Esma yeye alikuwa bado amekausha. So alipomwona na dadake Queen Darleen naye kamposti, ikabidi naye amposti kuondoa nongwa, au sio?
Kweli.
Baba wa mtoto ambaye ni Diamond, yeye alimposti mapema kabisa, alimposti usiku kabla hata ya mama mtoto hajamposti.
Hajamposti, sure.
Lakini sasa gumzo bado lipo linaendelea kwa mama Dangote. Mama Dangote yeye ndo kagoma kabisa kuposti. Yaani Waswahili wanasema yani imeshapita.
Maanake imeshapita.
Waswahili wanasema kwamba mama Dangote kapewa maji, lakini bado inavyoonekana ni kwamba amezinda kumposti yule mtoto. Manake amepewa nafasi ya kuweza labda tumpe muda aweze kujifikiria, wenda ataposti baadaye, wenda imekuwa ni wenda, wenda imekuwa ni wenda. Hadi sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba mama Dangote kwenye ukurasa wake wa Instagram hajaposti chochote, ijapokuwa anazidi kuposti vitu vingine. Si kwamba labda hatumia akaunti yake, anaitumia sana tu, lakini hajaposti kichochote kuhusiana na mtoto yule ambaye ni Dylan. Na Dylan jana tuweza kuona mama yake ameweka kwenye Insta story yake, ilikuwa ni video Ya, ilikuwa ni video ambapo anaonesha jinsi gani ambavyo party inaendelea.
Yeah, kwa video.
Kwa kweli ilikuwa ni party fulani hivi ambayo ni amazing sana, lakini design kama mtoto yule hawampi support kama ambavyo wanampa support mwanadada Zari the Boss Lady kuhusiana na wale watoto wake Nillan pamoja na Tiffah.
Yeah, kweli.
Mwanzo hata Nillan pia alipitia magumu kama haya, lakini kwa sasa hivi inaonekana mambo yamekaa poa.
Kidogo ngoja tuone kwa sababu naye mwezi wa 12 sio mbali, siku yake ya kuzaliwa itakuwa mwezi wa 12.
Okay.
Ngoja tuone itakuwaje na yeye, je, atapostiwa kama au atakaushiwa? Umeona, hatujui kwa sababu hata mwaka jana alipostiwa huko na Mama Dangote.
Yeah.
Alipostiwa? Okay, naona sile mambo yashakuwa poa sasa yani.
Unaona sasa, Mama Dangote kitu ambacho kakiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram sasa hivi au jana hiyo baada ya baada ya huyu Dylan kusherehekea party yake ya kuzaliwa, Mama Dangote yeye akaposti mwanamke fulani hivi anaitwa Juju, anaitwa Jujudu Jujudu Judum Jujudum au Juju, huyu anaitwa Jujudu Maizi au Jujudu Maizi au sio?
Mais. Jujudu Mais, yeah.
Ya kamposti huyu mdada ambaye anaitwa Jujudu Maizi na kusema kwamba happy birthday Jujudu. Maisha marefu ndugu yangu. Akaweka pale more money, more nini, more nini, more nini na vitu kama hivyo. So huyu ndo mtu ambaye jana aliweza kupostiwa na Mama Dangote na kutakiwa heri ya siku yake ya kuzaliwa. Kwa kweli mambo, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana, nyingi mno, lakini ukianza kutafakari hivi ni kwa nini Mama Dangote hajamposti yule mtoto?
Endapo hata mimi swali.
Kwako wewe binafsi, au je tunaweza tukasema kwamba ni sababu ya yule nani yule Jaguar kuposti tena mtoto, au ilikuwa kwaje?
Okay, composting.
Kwa sababu unajua inachanganya.
Lakini ukiangalia kwamba unaambiwa huu ni mwaka wa tatu hajawahi kumpost yule mtoto. Yaani toka amezaliwa manake, yaani hajawahi kumpost kwamba birthday mtoto si ni nini.
Ndo wadau wanasema hivyo.
Ndio ya wanavyodai kwamba sasa mpaka imefika miaka 3 hajawahi kumpost kwamba happy birthday mtoto siku yako ya kuzaliwa.
Hajai kumposti mtoto yule kabisa.
Umeona? Kwa ndio maana hata sasa hivi huu ni mwaka wa tatu, jana kamisha miaka 3. Kwa mwaka jana ambao alikuwa anakamisha miaka 2 hakupostiwa, mwaka huu kakamisha mwaka wa tatu hajapostiwa. Na mwaka jana, mwaka juzi sasa manake 2017 na pia hakumposti. Wanavyodai watu kwamba anamfikisha miaka 3. Sasa hatujui ni nini. Wewe ndio zile doubt zake, labda anachu.
Lakini mimi nakumbuka kama alishawahi kumposti.
Ashawahi kumposti. Anamtakia siku ya kuzaliwa au alimposti. Yaani issue anachokuongelea ni kwenye siku yake ya kuzaliwa kumposti. Labda asha kumposti kwenye issue zingine labda.
Kwenye issue zingine.
Ya, lakini issue ya kumtakia ile ya kuzaliwa wanavyodai mwaka jana hakumposti na mwaka huu hajamposti. Labda mwaka juzi sasa mbona unasema, lakini mwaka juzi ndio alikuwa bado Esma yupo.
Da, sasa Mama Dangote nini sasa?
Mwaka juzi nani yule mdada nani Zari.
Zaria.
Mwaka juzi alikuwepo. Alikuwa bado kwa sidhani kama alimposti. Na mwaka juzi ambayo ilikuwa Bazari bado yupo, kama sidhani kama alimposti na kumtakia birthday sasa mtoto yule Dylan.
Okay. Okay. Da, aise, bwana, mambo yanazidi kuwa magumu.
Sidhani.
Sasa huenda sababu ni Jaguar aise.
Itakuwa ni vile au ndio ile kwamba anatoka zamani anakuwa wana nini zile kile kinyongo yani mtoto yani toka siku ya huenda toka siku ya kwanza tu mtoto anapatikana.
Wana doubt. Ndivyo alivyosema kwamba anachunguza vidole nini.
Wakifika wale wazazi kwamba nani mtoto yule alikuwa na mimba ngoja kamuone. Wanafika wenyewe wanafika wanaanza kuangalia sasa mtoto hongera, yani wanapoongea wanaanza kumkagua mtoto. Mnaangalia wao wanaangalia zile mstari za kwenye viganja zile mstari zimekaaje.
Zinafanana
Sana waga zina huwa zinasema hai tuna wanaanza kujiangalia unaona kama wewe. Wakitoka pale kwenda kwenye miguu vidole kama vya nani kama vya mjomba wake. Si unajua yani waga ndio hivi anakuja ni ukiona ndugu amekuja waanza kukagua mtoto anaanza kuangalia uso mbona huyu mbona uso wake mpana sana. Mbona huyu mbona pua yake imekuwa ndefu hivi?
Mbona pua lake limechongoka?
Mbona macho yake imekaa hivi? Yaani unajua waanza kuangalia sasa, wakishatoka pale sasa mwenzangu tumepigwa. Mwenzangu hapa kuna kekundu tumechezewa. Kwa vipi wewe hujaona hii miguu mipana kama si nini? Wewe miguu ya hivyo. Wanaanza kukaguana. Mbona miguu yako sio hivyo? Miguu yako mbona wewe haiko hivyo? Waanza kukagua, waanza kufanyaje? Ona kifua kimetuna si kama katoto kadogo anapiga gym. Kwa maana yake unapata mambo ni mengi sana, wazazi wana mambo mengi sana. Yaani mzazi anapofika kwenye anaposikia kwamba mke wa fulani ameenda kujifungua au kishajifungua, anazima na wataalamu wale wa mambo. Baadhi wataalamu tu wale, kuna wamama ambao wenyewe wakiangalia kazi yenu ya wakosei, unajua huyu hapa tumepigwa, hapa tumefanyaje, unaona.
Waganga. Hawakosei.
Sasa wanafika anza kuangalia, nasema mbona hapa, mbona hapa kama yuko hivi, mbona yuko hivi, mbona amekaa hapa, cheki hapa kiuno chake kimekuwa chembamba sana kama nyigu. Kwa vipi huyu mbona atakuwa sio wa kwetu? Kwa bana mambo kama yale bana ndio yanasababisha ile kumwamini mtoto usio wetu inakuwa yani inaanza kujengeka kutoka siku ya kwanza.
Kweli. Kweli.
Ndio maana tu mama tunaanza kumwona yupo mbali sana na huyo mtoto, yani yupo mbali. Tuliona siku zile siku yake ya kuzaliwa kwenye Sabasaba ile, tukajua kwamba mambo yameshakaa poa, Esma kafika.
Kweli. Kweli.
Tukaona piga kelele kwa Esma yake, piga kelele kwa nani yake, tukajua
Wewe wewe wewe. Maanake mambo ya uchawi uchawi na nini hayapo tena.
sisi tukajua kwamba haya mambo yamerudi kama zamani, mambo yamekaa poa. Kumbe maskini ndo bado, unaona. Labda kama alimpigia simu, lakini sisi Watanzania tunachotaka tuone amepostiwa.
Nice. Action.
Action kwamba kapostiwa mtoto katakiwa, lakini kwamba mtu hii simu namtumia message ya kawaida na text wakati tunapost watu wengine. Mbona kamposti huyu mdada huyu Lulu, si Jujudu Maizi huyu.
Ya Jujudomaizi.
Mbona kapostiwa yeye na akamtakia na happy birthday? Na Uncle Shamte pia. Doubt na kwa nayo. Uncle Shamte
Anko Shamte ndo aga ndo mtu wa busara.
ya mtu Uncle Shamte pia amemposti mwanaume mwingine anamtakia happy birthday, lakini yule mtoto walikausha. Sasa unaanza kujiuliza kuna nini hapa, au naye kashazuiliwa, sitaki nikuona mposti au inakuwaje? Yaani hatujui.
Unajua Anko Shamte manake yuko chini ya sheria pale.
Yuko chini, anaweza kaongea. Akiongea nini? Unaongea nini? Unaongea nini huko pale? Alafu ndo lazima ufuate anachokitaka mwanamke. Hasa kama umekubali kwenda kuishi pale kwake nini? Alafu leo umeanza kumletea sheria kwa kuanzia leo mimi nataka kufanya kiniki, anza kufukuza ukarudi nyumbani, mara kati kama magumu tena.
Ngumu hiyo.
Kwanza kucheza na kazi ngumu. Wakati sasa inaweza ikawa hatari. Yule mke mwenzie, yule mke mkubwa anaweza naye akaamua sasa, rudi kule kule.
Kule kule.
Nenda.
Stop. Komia mlangoni.
Na ndugu anakukataa, kwa ni hatari, kwa inabidi ufuate sheria.
Kweli.
Tii sheria bila shuruti.
Inawezekana.
Inawezekana. Kwa ndio hivyo bana, mambo ni magumu.
Bwana, ya ndo hivyo tumekuletea hiyo story ambayo kwa kweli inashangaza sana. Weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.